Welcome back to the home stretch of News Center and thank you for staying with us. Laikipia leaders from the pastoral communities have been urged to look for ways of ending the perennial clashes that has rocked Old Moran area in Kirima sub-county for the last 4 months. Led by Laikipia County Commissioner Joseph Kanyiri, Laikipia North MP on Asara Kasara Korere and former chairman of National Cohesion and Integration Commission, the team reiterated that elders must be committed to look for a lasting solution that will help bring to an end banditry attacks and cattle rustling. Laikipia County Commissioner Joseph Kanyiri challenged the tribes living in the four counties to embrace traditional moral values that would foster peace among them and called on the political class to shift their focus from politics of ethnic competition to politics of issues and development.
Na kwanza nasema asante kwa wakubwa wetu kwa kukubali wito. Shida zaidi kwa hii kiangazi ni mfugaji.
Mungu iko na watu wamezoea kudanganyana. Leo hata ukudanganyana, Mungu anajua hujasema yote kwa roho yako. Si mnajuanga hivyo? Huwezi danganya mwingine na ujidanganye wewe mwenyewe. Kwa hivyo kama ni amani, kila mtu afungue roho. Fungua roho hata kama gani imefanyika. Hii dunia ukiwa hai utapata yote. Lakini siku utakufa mambo yako imeisha. Tuache kubebana. Kwa sababu sisi wanasiasa, sisi hatujawaingilia. Tumesema sisi tunataka amani hapa kwetu.
Kuna sababu zingine zinaweza eleweka, kuna ingine haiwezi eleweka. Na mimi nataka kuwauliza swali moja tu. Kusiponyesha sahi mpaka next year June, mtapigana, mnapigania nini? Mniambie tu. Nyasi sitakuwa imeisha? Mahindi sitakuwa imekauka yote? Si mito itakuwa imekauka? Si ng'ombe watakufa? Sasa ng'ombe wakikufa, mtapigania nini tena? Sasa zingine hata Mungu ako na mpango ya kufanya nyinyi muache kupigana. Amalize hiyo ng'ombe tuache kupigana. Sio ombi langu, lakini kama nyinyi mnafungua midomo na kuambia Mungu tunapigana kwa sababu ya kiangazi, sasa Mungu atakuwa na dawa ya nyinyi kutopigana.
Kuna ukame mbaya kuliko hapa, kule Mukogodo, kule Daiga, kule Ngenia, hapo yote kuna shida, na huko kuna wafugaji na kuna wenye kulima. Mbona hawapigani? Mbona hawapigani? Hakikisheni tafadhali, tukitaka watu wa Laikipia waishi salama, zuieni watu kutoka Isiolo, zuieni kutoka Samburu, zuieni kutoka Baringo. Huyo mzee hata akipenda amani aje, hana control ya watu ambao si majirani wake, na hata utakomu huyu. Maanake kwa wingi tunapata shida kutoka kwa watu kutoka nje.
Yale mambo umeyasikia hapa, yale mambo tumezungumza, ndio tujengane na hii habari iweze kuenea. Wakati ACC Nyaga alisema watu wametoka kijiji gani, kijiji gani, kijiji fulani, nilisikia vijiji nyingi karibu 14 zikitajwa. Kwa hivyo haya mambo yaenee kwa wingi kwa hizo vijiji. Mwende pia mtafakari nyinyi wazee na vijana ambao mmeweza kufika, haya tunayoyasema ni ya kuwafaidi au ni ya kuwapotosha. Tusiseme tu alafu hamuyachambui zaidi ya hivyo. Ni ujumbe wenye uzito na ni ujumbe wenye maana, na tufuatilie haya. Isikuwe ni kikao kingine kama kile tumewahifanya, alafu kisha baada ya miaka 3-4 amani inatereza. Tushikilie hapo hapo penye tumesema na kudumisha amani.
Indeed, a section of leaders from the coast have strongly condemned the move to suspend Mombasa Port.